Baada ya mchezo kati ya Simba na Yanga kumalizika Septemba 25, 2021 na Simba kuweza kufungwa bao moja na klabu ya Yanga, mambo yakawa mengi mitandaoni na wengi wakawa wanatamani kusikia mawili matatu kutoka kwa upande wa mashabiki wa Simba au mashabiki wa Yanga. Hawa hapa tunao ni Petit Mane pamoja na Mwijaku. Mwijaku akiwa kama shabiki wa Simba na Petit akiwa ni shabiki wa Yanga. Wakivutana ni kuvute, kila mmoja akisifia upande wake, yani ile kubishana bishana, kila mmoja akisifia upande wake na kuponda upande wa mwenzie baada ya mchezo kukamilika. Hebu tazama jinsi ambavyo ilivyokuwa.
Niko na swaiba yangu Mwijaku, nimemwambia asiwe na shaka. Leo tulikuwa tunagusagusa, tunafanya mazoezi kidogo ya timu yetu. Na kaona uwezo na mwenye kafurahi, nashukuru Mungu.
Mdogo wangu, mdogo wangu.
Nimefika tu kanipokea, kaniambia Petit Money, leo mmecheza mpira.
Hapana, hapana, futa kauli. Futa kauli.
Mwijaku.
Futa kauli.
Mwijaku.
Wewe mimi nimekupokea nikwambia vitu tumewafanyia ihsani mchukue mbao zile.
Sasa ni mbao za kazi gani? Ni mkubwa na kati kuna kipindi kama dakika ni 20 nzima mpira hamuoni. Nikaona mmewasha tochi, mnatafuta kwa tochi.
Nyinyi mlipanga mlipaki basi nyuma kule.
Fei Toto.
Alafu mkawa muonekani.
Fei Toto.
Moja haichezi, mbili haichezi.
Anaitwa Fei Toto.
Nisikufiche, kwa mara ya kwanza nasimama nasema kuwa Simba ina kikosi kipana, Simba ina wachezaji sio mababa.
Faisal Salum Toto. We.
Yanga ina mababa.
Lakini
Na tulichofanya sisi tumewapunguzia amani na fujo ambayo ingekuja kwenu. Yaani tumewaongezea amani na tumewapunguzia fujo zingeibuka klabuni kwenu bila kutegemea. Uliona hapa juzi juzi watu wanasema fana tumtaki, tukasema hapana.
Vidox.
Tuwape mbao hii ya ngao ya jamii ndugu zetu kidogo tuwapoze.
Vidox, mimi nakwambia kitu kimoja.
Nimwambie leo tarehe ngapi mdogo wangu? Na kuhakikishia hakuna sijui ligi kuu atachukua FA wala mapinduzi tutatuachia, hatuachie hata mapinduzi.
Vidox, shughuli yetu ni moja tu. Tuko kwa ajili ya kumfunga Simba. Kila tunapokutana naye.
Umeona? Umeona malengo yao na sisi yamekuwa tofauti eh?
Ndio shughuli yetu.
Yaani malengo ya Yanga najua hayo ndio malengo yenu.
Ndio shughuli yetu. Yaani sisi tunawafunga tu Mwijaku.
Sisi malengo yetu ni ya Afrika, mabingwa wa Afrika.
Sasa sisi ndio mpira tunacheza ili iweje situfungane?
Si umfunge Yanga
Mpira tunacheza ili tufanye nini?
ndio malengo yenu. Sisi malengo yetu ni kuchukua ubingwa wa Afrika.
Hamna timu.
Ndio maana hatufocus kwenu.
Kelele nyingi, timu hamna.
Moja. Kelele nyingi timu, ona watoto walikuwa wanakuja vidari.
Timu hamna, watoto wazee wale.
Ball position.
Wazee wakiguswa tu chali wanatoka nje.
Wewe wachezaji miaka 21, 26, miaka 36.
Wazee bwana. Wachezaji wenu wazee bwana.
Wewe nenda kwa Azam kaombe ball position.
We.
Jinsi watoto walivyokuwa wanakunguta moja moja.
Mkubwa. Mkubwa.
Ta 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 ta.
Mkubwa. Mpira leo umeuona?
Peti, mnahisi mmewazidi wapi Simba?
Mmemtia mtu. Hakuna alichotuzidi wewe.
Tumewazidi kila kitu mpaka dhambi.
Hakuna alichotuzidi.
Mpaka dhambi. Tajiri ana hela.
Hakuna alichotuzidi.
Tajiri yuko vizuri.
Wametuzidi uchawi tu. Wameenda kuwaloga watoto watu, wamemtia kafara mtoto watu, wamezika mtu uwanjani, kuna mtu kaanguka kafa, kuna watu wana matatizo.
Umeona? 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 Ndio wanapokimbilia. Hicho ndio hicho huko ndio wamekimbilia.
Mmetuzidi uchawi. Mpira hawawezi.
Kaka, Yanga tunacheza mpira.
Mpira hawawezi. Mpira hawawezi, wanaroga.
Yanga tunacheza mpira.
Mpira gani ule? Taka taka butua butua.
Yanga tunacheza mpira. Yanga tunacheza mpira. Wewe shughuli wewe umeiona uwanjani.
Taka taka butua butua. Yaani kijana alokuwa naye.
Ulikuwepo uwanjani.
Vijana wa Simba kwanza, angalia umri wao, miaka 20, 24, 26. Hawa wachezaji wao miaka 36, 35, 39.
Nadhani kuna mtu mmoja umemwona anaitwa Aucho. Umemwona Aucho?
Mtu mzima, mtu mzima.
Aucho anaguswa mpaka anazuia, anaambia refa vipi?
Mtu mzima. Mtu mzima, mtu mzima, mtu mzima, mtu mzima, mtu mzima.
Refa huoni, refa, refa, refa huoni, refa.
Wamekutana na mtoto mmoja pale, Peter Banda, anauweka hapa, anaupaka mafuta, anapenyeza kama anavyotaka.
Bwana, mzazi, chenga za Faisal ulikuwa unaziona.
Ukija unakutana na Sako, unakutana wazee.
Faisal anatoka hadi watu wanne.
Wazee. Wazee.
Faisal watu wanne anatoka, anamtambuka wa kwanza.
Nakwambia, mimi nakwambia, na hapa mechi hizi mbili, na hapa mechi mbili za ligi kuu.
Mimi nitakwambia kitu kimoja.
Wakidraw tu, njoo chukue 100,000.
Nakwambia kitu kimoja. Sisi tuna mdaka mpaka mishale, mpaka upepo ni ukipita na udaka.
Mshirikina mtoto yule wewe.
We, umeona?
Mtoto mshirikina kwani unaenda kupaka mafuta magoli.
Umeona? Umeona?
Magoli amepaka mafuta.